Shirikisho la soka duniani FIFA wao wametoa ripoti ya kukamilisha kesi zao za kinidhamu ambazo zimetokana na mashindano ya kombe la dunia, huku timu ya taifa la Argentina washindi wa kombe hilo wakiwa ni miongoni mwa timu ambazo huenda pengine labda zikakumbwa na adhabu. Taarifa hiyo ya FIFA inasema kamati ya nidhamu ya FIFA imefungua kesi dhidi ya chama cha soka cha Argentina kutokana na ukiukwaji wa kifungu cha 11, tabia ya kukera na ukiukaji wa kanuni za mchezo, utovu wa nidhamu wa wachezaji na viongozi. Kwa hivyo kwa sasa FIFA wao wanapanga kufungua kesi dhidi ya chama cha soka cha Argentina kutokana na kile ambacho wao wanasema kuwa walikuwa wakikiuka kanuni za kinidhamu ikiwa ni pamoja na tabia za kukera. Lakini pia timu nyingine ni pamoja na Ecuador ambao wao walipigwa faini ya faranga 20,000 za Uswisi na kufungwa kwa sehemu ya uwanja mara baada ya kelele za kuudhi kusikika katika mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Qatar. Vile vile nyimbo za mashabiki wa Mexico katika mechi dhidi ya Poland na Saudi Arabia zimesababisha mashtaka na faini ya faranga 100,000 za Uswisi na kufungiwa kwa mchezo mmoja kwa uwanja. Serbia wamepigwa faini ya faranga 50,000 za Uswisi na kulazimishwa kufunga kwa asilimia 25 ya uwanja wao kwa mchezo wao ujao kwa sababu ya nyimbo za kuudhi. Lakini mbali na hivyo pia wamefungua uchunguzi kwa maana ya hawa FIFA dhidi ya timu ya taifa la Croatia kuhusiana na tuhuma za ubaguzi na machafuko dhidi ya timu ya taifa la Morocco. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea katika upande wa shirikisho la soka duniani FIFA kuhusiana na namna ambavyo wao wanataka kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya timu ambazo zimedaiwa kwamba zilikiuka kidogo hivi baadhi ya sheria na kanuni ambazo zinasimamiwa na FIFA wenyewe.